Heshimu koti kwanza. Mnamo tarehe 10 Januari, Mzee Zaka aliweza kuhusika na kitendo cha mauaji katika kijiji cha Matinyani. Kulingana na ushahidi ulioweza kuimbuliwa ni kwamba ulitumia silaha ya kisu kumchoma na kumwangamiza Mzee Juma. Kulingana na sheria ni kwamba anayehusika na kitendo cha mauaji ni lazima apate adhabu kali. Mzee Zaka, na kuhukumia kifungo cha miaka 60 gerezani.
60? Na niko na miaka 25.
Kwa uovu ulio nao Mzee Zaka, nimekuongezea miaka 5. Kwa hivyo utafungwa kifungo cha miaka 65. Sa, kamata huyo. Mzee Chacha, pia wewe uliweza kuhusika na kitendo cha mauaji, lakini hamna ushahidi wa kutosha. Na kuhukumia kifungo cha miaka 5, uchunguzi ukiendelea. Afisa, weka yeye ndani.
Kijana ni aje?
Poa sana.
Nisaidie na utu tumali twako.
Tumali?
Eh.
Bana.
Hiyo ni nini? Weka hapo chini tu uende.
Kwani unafanya nini?
Weka chini kijana, hii ni nini? Hii hii unaona?
Shika, shika, shika.
Eh, weka hapo chini.
Shika.
Weka chini.
Shushike.
Chini, weka chini hapo. Weka hapo. Haya, enda.
Niende?
Enda, enda, enda kijana.
Nini imekukimbiza hivyo?
Nataka kugonga serikali.
Eh?
Nimeibiwa.
Ati umeibiwa?
Umeibiwa na nani?
Nimenyang'anywa simu pale na mwizi mwingine.
Wapi?
Hiyo ni ile mwizi inaitwa ile woria.
Na briefcase, kuna briefcase iko na pesa yangu.
Huyu mwizi amesumbua sana
Iko wapi saa hii?
Sijui iko pale hivyo.
hii mtaa. Twende tupeleke.
Twende, twende. Leo tutaishika hiyo jamaa. Ndio mwizi yenye imekuwa ikiimba kwa hii mtaa, si ndio?
Leta hiyo.
Eh? Huyu kijana anasumbua sana hii mtaa.
Patiana vitu za wenyewe.
Eh?
Kuna ingine amechukua. Kuna ingine amechukua.
Amechukua pesa, amechukua pesa.
Pesa. Tulikuwa na wewe last time. Ndio hivyo. Na imeenda vitu mingi.